Lakini sasa kuna kitu chaitwa 40. Nani anajua 40? Kuna mila watu wakisha kujifungua wakitoka hospitali hutoka pale kwao, yani nyumbani kwake anapoishi na mume wake na watoto, akienda kwao kwa mamake na babake kukaa 40. Hebu tuipige cross ya 40. Kama kuna kalamu nyekundu ipige cross. Hakuna 40. Hakuna nini? 40. Wala mzazi hakai 40. Ni pale siku nifasi yako ya malizika wakauka, hiyo ndio yaitwa 40. Ama waweza kuita siku yoyote. Tujaribu tuondoshe hii mila, maanake yatuletea taabu. One, hatufanyi ibada na mwanamke wa mkavu ashakauka, sijamaliza 40. Hujamaliza 40, wewe ni mkavu. Wengine manake huja tukawaangalia, na ukimwangalia kizazi chake kisharudi mahala pake, ukimpima hana chochote. Halo, hapa pia kuna maji, nenda ukaoge. Hatumpi nafasi hata kwenda nyumbani. Kwa hivyo 40 yako ni siku unapokauka ile nifasi yako. Kwa nini nasema tuicross hii 40? Twakimbia waume zetu, twakimbia majukumu kama mke na mama katika nyumba. Tafadhalini wapenzi wangu wanawake. Kwa hivyo you don't need to go back to your parents. Hamuna haja mkitoka hospitali maternity kwenda kwa wazazi wenu. Kaeni kwako nyumbani, use your bedroom. Lala na mume wako pale, na kitanda cha mtoto kiweke kando, upate mtu akusaidie kupika uji na kufanya kazi nyingine. Kwa nini naambia hilo? Kwa ajili mkimwata mume siku 40, mwanzo wa mtia dhiki. Mumezoeana, akuone tu pale, wapita huku wenda huku, mukaa pamoja, mwazungumza, mwala pamoja.